Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nachingwea. Nimewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa lengo moja tu kubwa. Mtafahamu ya kwamba katika kipindi cha hivi karibuni pamekuwepo na matukio mbalimbali ya kutokea kwa majanga ya moto kwenye shule mbalimbali, sio katika wilaya yetu ya Nachingwea, kwenye shule mbalimbali kitaifa. Yamekuwepo baadhi ya matukio ambayo tumekuwa tukiyasikia, shule zinaungua moto na zinapelekea kutokea kwa madhara mbalimbali, ikiwemo baadhi ya watu pia kupoteza maisha. Kulingana na jambo hilo, serikali imekaa imefanya tafakuri ya kina ya namna gani sasa tunakwenda kukabiliana na majanga haya ya moto kwenye taasisi zetu za kutolea huduma ya elimu, kwa maana shule zetu za msingi na shule zetu za sekondari. Moja ya jambo kubwa ambalo limeelekezwa liweze kufanyika kwa haraka ni kuweza kufanya tathmini juu ya namna ambavyo miundombinu yetu inavyoweza kuzuia kutokea kwa changamoto hizi za moto kwenye maeneo yetu. Sasa kwa sababu tutahitaji kuweza kufanya tathmini ya kina ya namna gani tunaendelea kujiimarisha katika kuzuia majanga haya ya moto, tumekubaliana kama ambavyo imeelekezwa na serikali tuweze kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni maeneo yote yale ambayo yana mikusanyiko ya wanafunzi, mikusanyiko ambayo ipo katika maeneo ambayo hayana mabweni yale ambayo tayari yamekwisha kaguliwa. Kwa mfano katika wilaya yetu ya Nachingwea tuna shule kama shule ya sekondari ya Nachingwea, ile shule ya kutwa ina mabweni ambayo yameshakaguliwa vizuri. Tuna shule ya sekondari ya wasichana ina mabweni ambayo pia yameshakaguliwa vizuri. Lakini tuna maeneo mengine ambayo watoto wetu wanalala kwa maana ya hizi kambi za mada ngumu. Sasa katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kufanya tathmini ya kina ya namna gani ya kuweza kuboresha mazingira hayo na kuondokana na majanga haya ya moto, imeamuliwa ya kwamba kambi hizi za mada ngumu kwenye haya maeneo sasa tuweze kuzisitisha kwa muda kupisha tathmini hii ambayo inakwenda kufanyika ya namna gani tunaepuka majanga haya ya moto. Na jambo hili sio jambo la Nachingwea tu, ni jambo la kitaifa. Serikali imetoa maelekezo ya jumla kwa nchi nzima katika kukabiliana na majanga ya moto. Shule zote ambazo zina watoto wanalala, lakini shule hizo hazina mfumo ule wa mabweni, basi ziweze kusitisha jambo hilo mara moja ili kupisha upembuzi wa kina wa namna gani tutadhibiti majanga ya moto. Lakini nitumie nafasi hii pia kusema tuko kwenye kipindi hiki ambapo tunahitaji sana amani na utulivu kwenye maeneo yetu. Wapo baadhi ya watu ambao wanaweza wakawa wanatumia nafasi hizi vibaya. Wakishagundua kwamba kuna watoto wako kwenye maeneo haya ya mikusanyiko, kwa maana ya shule zetu, wanaweza wakafanya jambo lolote lile tu ili mradi tu ionekane kwamba jambo hili halifai. Sasa dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo hayana mabweni basi tunaweza kuyafanyia upembuzi wa kina. Kwa wilaya yetu ya Nachingwea sasa, kile kituo cha Farm 17 ambacho kilikuwa kimeweka wanafunzi kwa ajili ya mada ngumu kitasitishwa, lakini kitakachofanyika sasa, kwa sababu huwa kuna mabweni yako pale, kuna timu ya wataalamu ambayo itakwenda kwa ajili ya kufanya ukaguzi maalum ya kuona namna gani yale mabweni yanaweza yakaboreshwa na kuimarishwa vizuri zaidi ili kuweza kuepuka majanga haya ya moto. Na naamini mara baada ya kuwa tumekamilisha mambo hayo, taratibu nyingine zitaendelea. Kulikuwa kuna kambi iko pale Matekwe sekondari, na kwenyewe pale tayari taratibu hizo zinaendelea za kuhakikisha kwamba kwanza tunasitisha ile kambi na wataalamu wetu wanakwenda kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukajiimarisha katika namna ya kuendelea kuepukana na majanga haya ya moto. Kwa hapa Nachingwea Girls ambako na kwenyewe kulikuwa kuna kambi, hapa mabweni yanayotumika ni yale ambayo huwa yanatumika na wanafunzi wakiwepo muda mwingine. Kwa hiyo hapa pataendelea kama palivyokuwa, kwa sababu tayari kuna mabweni ambayo yanakubalika kwa mujibu wa taratibu na tahadhari zote muhimu zimeshachukuliwa. Niendelee kuwasihi sana wazazi, vijana hawa wanaorudi na hasa wa kidato cha nne, huu muda mchache uliobaki wa kumalizia mitihani tuwasimamie vizuri zaidi, wasome kwa bidii ili waweze kumalizia muda huu wa maandalizi, waweze kufanya vizuri kwenye mtihani wao wa kidato cha nne. Kwa darasa la saba tayari wanaanza mitihani yao wiki ijayo, kwa hiyo wao tayari kambi zimefikia mwisho.
Niendelee kutoa rai kwa wazazi waendelee kuwasimamia hizi siku chache zilizobaki waweze kufanya vizuri zaidi kwa maana ya maandalizi hapo majumbani ili waweze kuingia kwenye mtihani wakiwa wanajiamini na kwa ufanisi mkubwa zaidi. Lakini jambo la tatu, kwenye hii kambi ya Farm 17 pamoja na kambi ya Matekwe palikuwa kuna chakula ambacho kilikuwa kimekusanywa, na kwenye maeneo mengine ambako kulikuwa kuna kambi kulikuwa kuna chakula ambacho wazazi walikuwa wamekichanga. Kitakachofanyika kwa sasa, wakati tunaendelea kufanya tathmini ya namna gani ya kuendelea kujiimarisha, kuchukua tahadhari kwenye majanga haya ya moto, chakula hiki kitagawanywa kwa usawa kwa shule zote ambazo watoto hawa wa kidato cha nne wanatoka, lengo kwenda kuongeza nguvu kwenye utoaji wa chakula cha mchana katika kipindi hiki kifupi ambacho wanajiandaa kuelekea kwenye mitihani yao. Ni imani yetu kwamba tutakapokuwa tumemaliza swala hili la kambi litaendelea huku tukiwa tayari tumeshajiimarisha kwenye uchukuaji wa majanga haya ya moto. Niendelee kusisitiza na kurudia tena, jambo hili ni jambo la kitaifa, na hapa nilipo tuna haya maelekezo ya kitaifa ambayo yanasema kabisa maagizo kuhusu kuzuia na kukabiliana na majanga ya moto katika shule za msingi na sekondari. Kwa hili ni jambo ambalo ni la taifa zima, na sisi kama serikali tunaendelea kujiimarisha ili kuhakikisha kwamba kwenye maeneo yetu hatupati majanga hayo ya moto. Niendelee kuwasihi sana wazazi, watoto wanarudi hapo majumbani na zimebaki siku chache kuingia kwenye mitihani. Tafadhalini sana tuwasimamie watoto wetu waweze kufanya vizuri. Asanteni sana.